Fungu la kumi ulitoa lini? Ah, najua Mungu. Najua. Kutoa mwaka gani? Najua. Nina deni kwa Mungu. Si mjinga huyu. Si mjinga mkubwa huyu. Elfu. Mwingine ndo amehama na kanisa. Ah, niulize mimi kutoa fungu la kumi. Mimi nakuomba. Mimi nachongangana wewe usikanyage kwenye nini? Usiingie kwenye nini? Kwenye laana. Ndugu lipa, ndugu yangu lete kwa Bwana. Kina Biblia kisasa nasema hivi, watakaponiletea sadaka zangu, nitakupa wewe. Alafu utamke nini? Mwaminifu. Unasikia mtu wa milioni 10 hapa amepata milioni 10, nasikia. Yaani milioni yote inampelekea mchungaji. Mchungaji, una soda, chukua soda hiyo 5,000. Na mimi kwa ushamba nasema amina. Umewe jambazi tu. Na majambazi wengi wamekasirika kweli. Kasirika. Mpaka mbele kwa majambazi tupu. Mtu anaimba hapa lakini jambazi. Mwizi. Tena mbaya zaidi amelaaniwa. Mwingine anapo anahubiri hapa amelaaniwa. Tunapewa injili ya laana yake Mungu. Yeye hapo umguse tu. Mtu alidi fungu la kumi. Ufanye kazi? Ah ah. Afanyaga tu. Kwa hiyo unapeleka ngapi ili tuende? Mwingine nikaandika nini? Akasema nataka barua ya uhamisho Ya uhamisho sijui safari mimi sijui. Nikasema naenda kuiandika. Nikaandika. Mimi Kalumanzila Panduka Soso. Natoka Dodoma nikajaza, ndio natoka Dodoma kwenda Kigoma, Mwanza, sawa. Ni mwaminifu kwenye ibada, ni kweli ni mwaminifu. Anahudhuria vipindi, naomba msaada wako. Tukaja kwenye muziki. Anatoaga fungu la kumi. Kwenye barua si ndio imeandikwa? Unafikiri mimi najazeje? Nisaidie, najazeje? Imeandikwa. Anatoaga fungu la kumi, nijazeje?
Ndio au hapana?
Usipoze ukali wa neno. Hapa ameongea kwa ukali. Anatoaga fungu la kumi, kwani mimi najazeje?
Kama anatoa naandika ndio, kama hatoi naandika hapana.
Hapana ndio nini?
Hatoi.
Andika ukali kwamba hatoagi. Wewe hii message hivi anasema anatoaga, wewe unajibuje? Unapunguza neno useme hapana hapana nini hapo? Hatoagi. Huku chini mtumishi nisaidie, yamkini kwako rehema itakuja. Alafu nikaanguka tena muhuri. Alipokuja na sikuifunga nikampa. Nikashikia. Kadogo vipi? Vipi? Barua hivi. Haina shida mchungaji. Nikamwambia najua unatoaka. Kwa kweli tu pote la mbali ndio ipo hivyo tena. Inaenda hii barua na ikienda unipigie simu. Unipigie simu utakapopeleka hii barua. Namba nimeweka hapo. Na nimeandika mchungaji nipigie simu akishafika. Mbona hii barua ilienda ile? Eh? Semeni kanisa ilienda. Na ndio maana warokole hawachukui barua. Hawachukuagi? Siwezi. Nini hii? Nampelekea mchungaji. Fikira. Ngome ndio imejengwa, si ndio? Lakini akishabusu si mchungaji. Si kamwajiri yeye anamlipa. Ni ukombozi asubuhi kwenye fikira zako. Na ni mwezi wa mapinduzi, leo ndo mapinduzi. Leo ndo mapinduzi kwenye kuwa wa mabadiliko. Huyo Mungu anayemwendea anasema unaenda kwa Mungu, utakuwa umechemka. Mbaya zaidi nikisema hivi tutakufa. Tutaenda kufa. Yaani lazima tufe. Sasa tunapokufa tunakuona kama uko sawa, kumbe hauko. Umeshapotea. Yeye alikuwa mwaminifu. Yeye alikuwa hivi. Una